Naitwa Lwako Jacob Mwajeka, ni mwanafamilia wa Impactful Minds, na leo tulikuwa na event yetu safi ilikuwa inaenda kwa jina la Economic Freedom au Financial Freedom, uhuru wa kifedha. Kuna njia mbalimbali za uhuru wa kifedha. Njia ya kwanza ni kuajiriwa, ya pili biashara, ya tatu investment, na nyingine ninayoijua ni self employed, yani unajiajiri mwenyewe. Kwa katika hizo njia nne za uhuru wa kifedha, njia ambayo ni bora zaidi na ambayo itakufanikisha kiubora zaidi, kwa sababu ukiangalia biashara mara nyingi ni kitu ambacho ni dynamic, sio static. Kwa mfano ukianza biashara na mtaji mdogo, unakuwa kadri unavyoendelea na biashara yako. Kwa mfano unaweza ukaanza na 50,000 ikakua ikawa 200,000, milioni 50 hadi bilioni. Lakini kwa mfano ukiwa umeajiriwa unakuwa na kitu kinaitwa constant mshahara. Hata kama unakuwa TRA unaweza ukawa unalipwa milioni 2 kwa mwaka, lakini hata miaka 50 inaweza ikaongezeka kidogo, lakini ni leverage ile ile. Lakini biashara ni kitu ambacho ni njia ambayo itakuwa inaongezeka kadri unavyoongeza uwezo na unavyokutana na watu. Kwa biashara ni best kwa kuelekea uhuru wa kifedha. Au unaweza kutumia pia biashara, unaweza kutumia uwezo wako, unaweza kutumia talent yako au uwezo. Na vile vile unaweza kwenye biashara pia utailevel biashara yako kwenye business scale kwamba ni low, ni medium na large. Kitu ambacho kitakufanya usikate tamaa kwenye biashara yako. Hata kama huoni matokeo utakuwa unajua kwamba nipo kwenye low, nipo kwenye level ambayo ni low.